Kwanza si sahihi kusema kwamba nilipokamatwa na polisi Karatu wakati naelekea Ngorongoro, chama hakikupiga kelele. Chama walitoa kauli siku ile ile. Na bahati nzuri kwa sababu ya kelele na nini, sikulala mahabusu. Lakini chama kilitoa kauli siku hiyo hiyo. Kwa hiyo hicho anachokisema sio sahihi kabisa. Pili, kuhusiana na hawa uliowasema kina Mwabukusi na Sauti ya Watanzania. Mwabukusi sio mwanachama wa Chadema. Sauti ya Watanzania, mimi na marafiki wengi sana mle, wengi sana. Kuna watu mle najua ni wanachama wa Chadema. Lakini Sauti ya Watanzania sio tawi la Chadema, sio kundi la wanachadema. Ni kundi la Watanzania ambao wanafanya mijadala mtandaoni. Wako dunia nzima. Wako Canada, wengine wako Marekani, wako Uingereza, wengine Tanzania, wengine. Sasa kama kuna maamuzi wanafanya, hayo ni maamuzi ya kwao. Sisi kama chama hatuwezi tukafungwa na maamuzi ya watu ambao wengine sio wanachama wetu, wengine wengine tunafahamu ni wana CCM. Unaelewa? Hawa si wanachama wetu. Hatuwezi sisi tunawajibika kwa wanachama wetu kwa lolote ile tunalolifanya. Sauti ya Watanzania, hatuwezi tukawajibika kwa Sauti ya Watanzania, hasa kwa mambo ambayo tunaamini hatujashirikishwa sawa sawa. Unanifahamu? Ukiitisha mikutano ya hadhara au maandamano, halafu uje utuambie kwamba tushiriki, wakati unayapanga hukutushirikisha, wakati unaamua kwamba kutakuwa na mikutano ya hadhara au maandamano hukutuambia, mmesha yatangaza ndio unatuambia, unategemea tukubali.
Kabla kidogo, manake mama alisema juzi alipokuwa kina wadau wa
Sio sawa sawa. Na nafikiri hiyo sintofahamu ilianzia hapo. Na mimi sikushiriki moja kwa moja kwenye huo mjadala, lakini viongozi wangu wa chama ambao walishiriki wanasema sisi tunaambiwa tuchukue, tuwajibike kwa vitu ambavyo hatukuviamua kama chama, tutafanyaje? Mikutano imeandaliwa na watu wengine, halafu wanatuambia hivi, sisi ndio tupeleke barua ya taarifa kwa polisi. Tukipeleka sisi barua polisi, ile sio Sauti ya Watanzania tena, inakuwa ni ya Chadema. Kwa sababu Sauti ya Watanzania sio taasisi, sio shirika, hawana address, hawana membership, hawana katiba, hawana uongozi, hawana akaunti, ni kundi la watu wamekutana online. Tukichukua maamuzi yao tukayafanya yetu, likaharibika jambo. Na nchi kama ile kuna mambo mabaya sana yamefanyika kwenye mikutano ya hadhara. Si mikutano ya hadhara, tumepigwa mabomu, watu wameuawa kwenye mikutano yetu ya hadhara. Watu wameuawa kwenye maandamano tuliyoyaandaa siku za nyuma. Unatuambia tu assume hiyo risk ya jambo ambalo hatujashirikishwa sawa sawa. Tukikubali halafu likatokea la kutokea, tunakuja kuonekanaje? Tunakuja kuonekanaje? Mtakuja kusema hivi, nyie mnao niuliza maswali haya, mtakuja kusema hivi, Lissu, wewe na ujanja wako wote na wanasheria wako wote, umekubalije kuchukua wajibu wa jambo la watu ambao sio wanachama wenu? Unaelewa? Hawana taasisi, hamwajui majority of them. Si mtatuona washenzi. Sasa kwa tumechukua maamuzi tuliochukua, kwa sababu tunawajibika kwa sisi tunawajibika kisheria vile vile. Kwa Kwa hiyo sio kwamba hatuungi mkono habari ya katiba mpya, hapana. Mimi na wenzangu na mwenyekiti na viongozi wengine, miezi mingapi ambayo tumekuwa barabarani tukizungumza habari ya katiba mpya? Kwenye mikutano ya hadhara kila mahali. Kwa hiyo tunachotaka, na hatusemi kwamba hatuwezi tukarekebisha haya maswala kati ya Chadema na Sauti ya Watanzania au watu wengine. Swala ni kwamba maswala haya yanahitaji ushirikiano wa karibu zaidi, ili kuhakikisha kwamba maswala yote muhimu yanayohitaji kuzingatiwa yanazingatiwa.
Na pengine mheshimiwa, ni miaka 6 tangu pengine upate matatizo kidogo, pengine ulipata watu walikuwa wanajaribu kushambulia. Je, kufikia sasa pengine unaweza tufahamisha tu ni yapi ambayo yametendeka, na sijui pengine watu ambao walikuwa wanajaribu kushambulia, je, kuna mtu amekamatwa hadi kufikia sasa?
Mpaka leo Jeshi la Polisi la Tanzania halijafanya uchunguzi. Miaka yote ile nilikuwa nahangaika kujitibu, manake walikataa kunitibu. Walikuwa wanasema hivi, Lissu hayupo, hatuwezi tukachunguza kwa sababu mwenye kesi hayupo, ambayo ilikuwa ni hoja ya kipuzi kabisa, lakini ilikuwa ni hoja yao. Nimerudi na nilikuwa nasema hawa hawataki kuchunguza kwa sababu wanawajua waliofanya hiyo habari na kwa nini walifanya hiyo. Hawawezi wakajichunguza. Sasa tangu nimerudi hamna hata anayeniuliza. Hakuna. Kwa sababu nilipaswa niuawe kwa amri yao. Na sio hiyo tu. Nilikuwa nafikiria kwamba Magufuli ndio alikuwa mbaya wangu kwa sababu alizuia nisitibiwe wakati ule. Sheria, niliumizwa nikiwa mbunge, nikiwa bungeni. Sasa Magufuli amekufa tangu mwaka juzi, na miaka miwili imepita. Huyu mrithi wake nimezungumza, alikuja mwaka jana Ubelgiji, nikamwambia mama, wewe ulikuja Nairobi kuniona hospitali. CCM ingine yote hawakuja. Wewe ulikuja. Uliona nilivyokuwa nimeumizwa. Kwa nini hutaki kunilipa haki zangu? Kwa sababu sheria ya Tanzania iko wazi. Akasema niandikie, nitakulipa nani haki zako. Nimemwandikia, mwaka umepita. Mwaka umepita tangu Septemba mwaka jana. Kwa hiyo kuna hii habari ya kuumizwa mimi na kuto kutibiwa na kuto kuchunguzwa ilikuwa ni swala la serikali nzima na chama chao. Wote anateua wakuu wa wilaya wote, anateua wakurugenzi wa halmashauri za serikali za mitaa wote, anateua wakuu wa majeshi na wote, anateua. Katiba imesema rais ana madaraka ya kuanzisha au kuvunja ofisi, ya kutengeneza fursa au kuondoa fursa. Ni urais wa kifalme. Urais wa kifalme wa karne ya 17, 18, wafalme walikuwa na mamlaka yasiyokuwa na ukomo. Sasa ndio mamlaka ya huyu malkia wetu. Hilo ndio tatizo, kwa sababu ana mamlaka hayo, anakata na kupanga na kufanya nini anavyotaka, kwa sababu katiba yetu ndivyo ambavyo ipo.
Na pengine kama tunaelekea kumalizia malizia tu, bado turudi kwa ile power ya rais pengine wa Tanzania. Je, iwapo rais pengine ameteuliwa, anaweza akapelekwa mahakamani ama pengine kupinga?
Wafalme kwa kawaida, wafalme na malkia huwa hawashtakiwi. Hiyo ni kawaida katika nchi zote za kifalme. Sasa katika Tanzania mfumo wetu wa urais unaitwa urais wa kifalme. Na aliyeita huu urais wa kifalme, hii dhana ya urais wa kifalme Ilianzishwa na Mkenya mmoja maarufu sana, nyie mnaweza wenyewe vijana mnaweza msimfahamu. Imperial Presidency ni dhana iliyoanzishwa na Profesa Hastings Okoth Ogendo, profesa wa sheria wa chuo kikuu cha Nairobi kwa miaka mingi sana na mwenyekiti wa tume yenu ya katiba wakati mnatengeneza katiba mpya hapa. Profesa Okoth Ogendo ndio anasema hawa marais wa Kiafrika wenye mamlaka ya aina hii ni marais wa kifalme. Sasa kwa sababu huyu ni mwanaume, huyu ni malkia. Urais wake ni urais wa kimalkia, sio malkia wa Uingereza huyu aliyeondoka juzi juzi hapa. Huyo alikuwa ni figurehead tu. Huyu ni malkia wa karne kabla ya karne ya 19, walikuwa na mamlaka yasiyokuwa na mipaka. Kwa sababu hiyo hawashtakiki, kwa sababu hiyo hawadhibitiki. Hakuna namna yoyote ya kumdhibiti rais wa Tanzania. Ndiye mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo akiwa kwenye chama chake ni malkia, anapanga anavyotaka. Ndio maana amemrudisha Makonda. Akivaa kofia ya urais ni malkia, anapanga anavyotaka, anafanya anavyotaka. Akisema Wamasai waondolewe Ngorongoro, Wamasai wanaondolewa Ngorongoro. Akisema gawa bandari kwa Waarabu, bandari zinagawiwa kwa Waarabu. Ni malkia.
Tumeona vile vile kwa muda mrefu sana Wamasai wana
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.